Kwa jina naitwa Tausi Barnabas Isaya, ni mjumbe wa Mamalishe zone namba 4. Kero yetu zone namba 4 au kwa jumla kero yetu yote mamalishe wa soko la samaki Feri. Tuna kero wa mwingiliano wa biashara. Soko la samaki Feri lina zoni mbili, ina zoni tatu ya mamalishe tunaotambulika kisheria. Lakini tuna zoni nyingine zinazotoka Uswahilini zinaingiza biashara ndani ya soko la samaki Feri bila kujulikana kisheria, yani wamachinga waliovamia soko la samaki Feri. Kwa hiyo tuliokuwa kisheria ndani ya soko la samaki Feri hatuna biashara. Tunapika chapati kilo 2, ubwabwa kilo 3 na uwishi. Na kero hizi tumeshatoa sehemu nyingi mpaka kwako mkuu wa wilaya nadhani tulifika, lakini hatujapata utekelezaji mpaka leo.
Dalali zamani, dalali wa serikali ilikuwa anapewa vyombo vitano, vinne, hata sita, anauza dalali huyu mmoja wa serikali, na mwingine hivyo hivyo, na mwingine hivyo hivyo, mwingine hivyo hivyo. Lakini sasa hivi hapa madalali tuliokuwa nao, kila mmoja ana vyombo vyake binafsi. Vyombo hivyo binafsi, yeye kuna share linatoka ndani ya mfuko wake analipia. Atakosaje kuwa na uchungu ndani ya chombo kile? Lakini je, nyinyi serikali wenyewe wakuu mkisimamia kuwa na madalali wa serikali, huyo atakuwa na share na mvuvi?
Nyinyi wote wamiliki wa vyombo vya uvuvi, maboti, wafanyabiashara, mamalishe na wamama wanaokuja kupata bidhaa hapa, wote tunawahitaji. Sawa sawa, eh? Kwanza itambulike hivyo. Lakini ni lazima pia tukubaliane kwamba zipo changamoto ambazo kwa namna moja au nyingine zimesababisha tumefika hapa tulipofika. Lakini vile vile kwenye sehemu ya biashara yoyote, hasa inayokusanya watu wengi, hapawezi kukosekana kero, si ndio? Changamoto lazima ziwepo, kwa sababu kila mmoja ana matamanio yake na kila mmoja angependa kitu kifanyika ambavyo anataka. Lakini mwisho wa siku haya yote pamoja na changamoto zinazokuwepo yanaongozwa kwa sheria, si ndio? Mahali popote pale panapokusanya kundi la watu wengi, kusipokuwepo na sheria, kusipokuwepo na uongozi, kusipokuwepo na utaratibu, inakuwa ni vurugu na hapawezi shughuli zikafanyika. Kwanza niwapongeze kwa maana kwamba katika wote ambao mmeeleza hapa, taja zoni yako na taja eneo lako la biashara na uongozi, nimefarijika kuona kwamba maeneo yote ambayo yako hapa yana uongozi. Ili tuweze kwenda vizuri, kubwa ninalolisisitiza la kwanza ni lazima turudi kwenye sheria zetu za soko la Feri na tuheshimu utaratibu uliopo, kwamba zoni namba 1 kazi yake kubwa ni shughuli za nini? Za mnada. Na waendeshaji wa mnada wametambuliwa na sheria, si ndio? Ambao ni nani? Ni madalali. Mzee wangu hapa amenikumbusha kwamba huko nyuma tuliwahi kuwa na madalali wa serikali. Sasa kwa sababu mkurugenzi yuko hapa, ataliangalia kama inawezekana, tukirudi nyuma kuangalia kama upo uwezekano wa madalali waliopo pengine kuajiriwa labda na manispaa, na manispaa hiyo inawasimamia moja kwa moja, au tuendelee na utaratibu huu uliopo, lakini bila kuathiri, bila kuvunja sheria yetu ambayo inaendesha soko la Feri. Hiyo ni moja. Kwa hiyo wote na kwa zoni zote zilizopo humu, Wale sehemu ambazo tunauza rejareja, sijui zoni namba 3, zoni namba ngapi, turudi kwenye utaratibu ambao soko hili la Feri lilivyokuwa limeanzishwa na ndivyo ilivyo sasa. Sio kwenye soko lile, kwenye eneo la mnada tunaweka watu tunaanza kuuza rejareja, hiyo hapana. Mimi nikiwa mkuu wa wilaya nitaisimamia kwa nguvu zangu zote, sitaruhusu hilo lifanyike. Hiyo ni moja. Lakini sambamba na hilo, itabidi sasa tutengeneze utaratibu ambao ni rasmi, pamoja na hao madalali kuwa na hayo mavazi yao rasmi. Labda mkurugenzi uone uwezekano wa kutengeneza vitambulisho ambao tutawatambua rasmi, wawe na vitambulisho vyao na muda wote, pamoja na mavazi yao walionayo, watavaa vitambulisho hivyo na majina yasomeke. Na mimi leo nikiwa hapa atatoa namba zangu za simu ili niende nikadhibiti hilo jini. Jini gani lile? Mkono wa jini lile linatangaza biashara hapo, mama ameshalipia au baba mfanyabiashara wa samaki ameshanunua dagaa wake, amenunua samaki wake, alafu mkono wa jini unazama mule ndani, unapunguza ile bidhaa ambayo ameshalipia. Hilo nataka nidhibiti kwa njia hizo, na kwa sababu askari wangu wa mgambo wako hapa, lakini askari mwakilishi wa OCD kati yuko hapa, ambao ndio anasimamia eneo hili lote. Tutachukua hatua stahiki kwa yeyote. Narudia, tutachukua hatua stahiki kwa yeyote atakayejaribu kwenda kinyume na utaratibu uliopo hapa kwenye soko.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.